Huyu jamaa anachekesha hadi tunasoma Germany.
Jamaa anasoma France.
Germany shule gani ilikuwa?
French, ni French. Sikia, sikia.
Hakuna shule gani ilikuwa inafunza nini Germany?
Uzuri wako ameanza kurekodi.
Nini? Unajua shida yenu moja.
Uzuri kijana wako ameanza kurekodi.
Unafaidika kivipi? Kwa sababu kama ni kwa
Hebu jibu hizo mashtaka.
mdada, wewe uko Germany, unaweza mtumia mihela.
Yeye atakutumia tu majegi na hata hizi kusaidia.
Ushaona? Hata mtumia nini?
Eh? Eh?
Umeona?
Karibu kwenye podcast yenyewe, Staff Podcast, na kama kawaida
Nimeita ule Mluya tena.
Usikie unasema ting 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 ting.
kuna huyu Mluya. We say as it is.
Nini mbaya, nini mbaya? Welcome.
Ndio huyu jamaa amekuja, pigie kengele.
Alafu unaambia jamaa cheki, wewe ni mtu mkubwa. Si subscribe tu. Subscribe, like.
Unataka kucheka na unataka kusubscribe.
Yeah, vitu si kucheka bro.
Anataka kucheka na subscribe bro.
Si kucheka bro. Mimi au jamaa yeye ametumia data. Sisi tume ni bana subscribe tu.
Yenyewe bana subscribe. Huyu jamaa anatoka kwa screen yako ya simu akupige.
Ni kitu ya kutumia akili manzee, si hata
Ona vile amekasirika.
Amejam.
Yaani mtu anafaa kusubscribe na bundles yake. Umeanza kumwambia atumie akili.
check unajua mambo ya kujamu. Wote Kenya Power bana.
Anataka nasikia
Kuna venye mnafanya lakini si vizuri by the way. Stima ya siku hizi si strong kama ya zama zile.
bana msiongelee kitu mnacheza. Tusikie podcast. Shul.
Aye bana, mimi ni bana.
Aya.
Cheki bana, niko na ujumbe kwa bana. Na tunajua nyinyi ni watu wa power lakini kenye mnafanya manzee si kitu ya
Ujumbe gani?
Ionyeshi nguvu, si ya nguvu.
power.
Na umesema point sana.
Sasa hivi.
Jamaa furahi watu wa nyumbani.
Hapana, si wewe ndio umehang.
Watu wa nyumbani sasa wanafurahi, wanasema kijana wetu.
Asikia tena anasema mimi ndio nimehang, mimi ndio duanzi hapa.
Ya bana mimi brilliant, mimi.
Aturi brilliant.
I'm very much brilliant man.
Mi sijui but mi uko na nature moja. I don't know, mi sijui ni nature yangu ama nini.
I don't know.
Mi nikikwambia vision yangu kwa maisha, awaye mtu yoyote, uwe rafiki yangu, advice jieke.
By the way,
Sijui ushaona unaambia msee, ni aje mi bana nataka ninunue kama tatu hivi. Bro.
544 Peugeot.
Peugeot. Ah, Peugeot yeye atakuwa hiyo iko sawa bro, hiyo ni lakini nataka ninunue kama tatu hivi.
544.
Bro, kuna idea poa. Lakini umejiuliza umeona vile biashara ya matatu vile ni mbaya. Mimi sitaki advice.
Peleka vitu kwa mbali, jiweke.
Unaona nikikwambia vision nataka ninunue helicopter bro, sema congratulations. Hiyo tu ndio mimi nahitaji. Sijui kama unaona hata sasa wewe
Congratulations.
Congratulations man.
na hii do utatoa wapi? Sikia hii vision yangu.
Mambo ya do achana nayo. Sijakuitisha do.
This is my vision.
Nimetaka tusikie.
Jamani kwanza kuna plan eh.
Nataka nikuwa na ka plan. Na unajua wase huenda sana DJ mpaka wanaenda mpaka dem. Umecheki? Nataka ku advise mpaka dem. Dem ni kwa sawa.
Lakini sasa mbogi yangu wana
Lakini unasikia kuna lakini hapo. Ukiona mtu wako ako na mtu ama ako na kitu, ni vision yake na amekwambia advice JK.
SJK.
Director leo nini?
Director iko sawa, wana message za
Director
Director leo message za M-Pesa zinaingia,
M-Pesa jamani zinaanza kuboje.
ni time ya kwenda kukado after job.
naingia set na simu director.
Kukadol. Oh.
Nini?
Sio jaza.
Advice. Hizo advice hapo, visions zinatokanga hapo ni za uongo. Ati umeshika na mrembo alafu anakuuliza ati babe, what is your vision? Bro, zinatokanga hapo zingine mpaka unakanga hivi unasema mimi ni muongo.
Kwani mimi na actually mimi sijaulizwa hivyo.
Umejazwa na Roho Mtakatifu.
Mimi sijaulizwa hivyo.
Una date na
Ati asa unataka kunipiga?
Sasa kuna zile mwenye
si hivyo, ni swali tu, una date na nani?
wewe una date kina nani?
Sasa amefanya hivi mkono ningenipige nini?
Angekudunga. Wewe una date kina nani?
Au umeweka kwa ready. Pumua, pumua, pumua.
Kwani unafikiria kuna demu gani?
Pumua.
Utaniua. Unadunga dunga hivi nitoboke.
Unajua Mark alinifurahisha, alisema tia aliyeko shingo ndio umefika tu, umefika ndio wanataka kwenda kileleni.
Aba.
Ndio unamuuliza sasa ile viatu nilikwambia utanunulia bro yangu.
Wewe nani?
Ai.
Wewe hii ni corruption.
Ya. Ya bana.
Lakini mimi ni kichwa ngumu.
Ya bana hiyo.
Mimi nikwambie from a personal story.
Yeah.
Dem amekuja. Ilikuwa friendly. Dem amekuja vizuri ni nini?
Ongeza maji be.
No strings, no strings attached.
No strings attached man. I don't do that.
Okay.
So ametoka penye ametoka. Ametravel like I guess ilikuwa the whole day. Amekam.
Ama kuletea.
Kumbe kwa gari amekuanga akifikiria tu akifika kuna vitu anafaa kuniuliza.
Atakuuliza vitu.
Ami unajua mimi sina. Actually nilikuwa nikatae kabla sisele huu sisele
Kabla ama baada? Kabla ama baada?
Kiza.
umeshikwa.
Oh, wacha nikwambie unaona mwanaume. Kwa hiyo unaona ikifikia ni sekta mrembo amekuja na umejua kuja kupatia ni kenye nakuzuia upewe ni maswali.
Ni maswali.
Mwanaume anakuanga bana mpaka anaona ako na mtu intelligent kwa hii dunia. Angejua bana Madaudi msalaba ndio ulipata mmoja.
Lakini mimi nilikuwa mjanja. Unajua hata alikuwa asikuje. Nilitafuta beshte yangu nikamwambia yo.
Ni aje?
Kuna mama, nilikuwa na beshte yangu alafu nikamwambia yo kuna mama anakaa. But si feel si mi niko na shida moja na changingi Within a second.
We have a lot.
Mood.
Kuna wanawake wengi bro, sio siku hiyo si normal.
For the camera though, we.
Oh. Yeah, forgive me.
Lakini
Sijui hata mimi nasema nini.
I can testify.
We wacha upala,
Okay, sawa.
Ah, si nini?
So umechange mind, umechange mind.
Kama umechange mind unasema tu jamani tuendelee.
Umechange mind, nini ka happen?
Nyinyi mnaweza nifanya I have only one wife.
And then several
Na wewe unajijua?
Ati
room,
Wewe unajijua.
unajijua. Wewe mwenyewe unajijua.
several room.
Wewe mwenyewe.
Mbona hiyo kwanza hiyo ni mbaya. Mbona hiyo ni mbaya hiyo.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Nini hiyo?
Bro, leo kasirike kabla hujatuambia so nani huyu?
Hiyo ni mbaya.
Cheki oya.
Okay, tupigie paka.
Nani huyu kwanza?
Advice sitaki. Mambo ya advice.
Tupigie.
Si advice, ni swali. Hii ni swali tu.
Ati hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Una advice nani?
Hapana, hiyo ni mzuri. Ni nani?
Hey.
Sitaki advice.
Wait. So mama ametoka mbali amekuja.
Akakuja bana. But before akuja ilikuwa nikatae. Abishta yangu hapo hivyo akaniambia ati unajua hii kitu inakuja tu mara moja.
Ni vitu imekuja tumeona. Akakuadvise, ukakubali advice.
Na ukakubali unasikia eh?
Ilikuwa conversation.
Oh.
Oh, hata yeye ndio
Hiyo si conversation.
Yeye ako na command.
Hiyo na command ni mbaya. Nikakubali akakama. We. Ifika tu time nini nini mpaka
Ni nini ndo mali uwazi.
Ting ting ting.
hadi tumekula, sasa ni ile time sasa.
Mali uwazi. Amekula chakula yako.
Chakula yangu.
Kumwaga vitu Wembley.
Sasa next anakuja.
Sasa nataka kukula chakula yake.
Wembley, Wembley, Wembley.
Bana.
Eh bana.
Ndio anangoja tu nimembao vizuri, ananiuliza.
Sikia jamani, eh bana.
Ngoja amekufikisha mahali.
Aliniambia ati alianza zile za oh, sijui unajua zile mademu hata wajui kukatiana hata.
Oh, nasikia mzee ati oh. Ulala na vile na nimeuliza huyu mzee, huyu jamaa una date nani?
Aliniuliza. Wewe ni fala.
Ni swali tu.
Wacha namalize.
Wewe ni fala.
Sina hata ubaya.
Wacha malize.
Ati ho.
Wacha malize.
Unajua ilikuwa ni sijui hata enye alikuwa amepanga ni kama ilipiga nje. The way ataanza.
So ikakuja tu bahati mbaya. Vile ataanza amejua hapa ndio penye utamwambia the truth. Sijui nani alidanganya wanawake ati ikifika hapo mwanaume anasemanga ukweli.
Weakness. Kwa mteremko. Kama tena
Fanyia watu wengine lakini si mimi.
Wewe ni mungumu.
Ati mwanaume anasemanga ukweli eh?
Wewe ni mungumu.
Mimi alianza sasa anajua sasa ni ile bali ya kuingiza tu.
Oh nini?
Akaanza zile za
Oh.
Unanipenda mbona kunitumia?
aliniuliza swali lingine ya upala ati what are we doing?
Ah, hiyo swali wewe peleka huko mbali bana. Ah, hiyo sasa ni swali.
Si unaona hata umekasirika.
Hiyo ni swali gani bana?
Si unaona hata umekasirika.
Kwa tumekuja kutoa wewe peleka bana.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Salasya.
Mheshimiwa Nini hiyo? Ati what are you doing? Nitakujibu baadaye.
Ukajibu namna gani?
Wewe ulijibu nini? Unajua bado I'm interested.
Sasa tunataka hapo sasa ndio swali inakuwa.
Wewe unajua swali yenye nilijibu.
Ba wewe usinipange mimi sikuwa.
Sawa. Nilimuuliza tu no, nilimuuliza kwani ulikuwa umekuja kufanya?
Unamaanisha nini? Si upikie chakula
Ati sijui. Sasa venye aliona iko hivyo, akaanza zile za kurusha mistari.
akageuza.
Akaanza zile za kurusha mistari. Oh,
It's not like iko after he
abi nini nini. Wasichana hata hawajui katiana.
I've been seeing you.
Nini nini nini.
You see, I don't know, wanafikiri ni rahisi.
Kuna wengine wanaume huko nje mzee. Ai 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 ai.
Kwa simu mzee.
Nani? Kwa simu lakini face to face.
Kwa simu. Face to face.
Those
Wewe unakatia kina nani hao?
lakini bro kuna mwenye aliniuliza unanitaka ama unitaki?
Sasa ndio hiyo ni straight.
Hawa ni magangster, hawa ni
What is this?
Hiyo hapana, hiyo
magangster. Hiyo hapana.
Like
hapana.
Hiyo unatoa hiyo audacity.
Huyu jamaa amejisema.
nikajiambia.
Oh, hawa watu wamejisema.
Huyu jamaa amejisema.
Watu wamejisema.
Hii ni ukweli.
Unajua kuna mtu ataona hii podcast.
Ayo hii shida yake.
Ati unanitaka huoni.
Ananiambia bwana unanitaka ama unitaki, and I was like mpaka nikafikiria ama nimekuwa nikiongea na nani?
Ah, hii shemeji, hii ni context.
Usha confirm?
Unaanza kwa confirm namna kwani
Wajifunze kukatiana. Ati unanitaka ama unitaki.
Si rahisi. Aliniambia by the way and I was like, alafu kumbe nikishajua, I don't know au ndio wenye feelings, but sometimes ladies ikifikia pale ingine hizo feelings kama watumiaji.
but
Let me tell you something. There was a time niliwaambia hapa mambo na rejection. Si like mwanaume a day unaweza kula hata rejection.
Ati una
So me
You are not serious. Unajua for them they mean. Hawakukwambia bani aje
si ndio?
no, the time actually no.
nini.
For me it's different.
Yeah.
The time niko serious na mtu, hapo ndo nakulanga rejection. Wacha nikuwe jokes.
Uko na point ndugu yangu.
Sasa uendenge na jokes.
Si ni ukweli?
Ah, huyu jamaa ako na point mimi.
Aje.
Huyu jamaa ako na point.
Ile time ule mwenye uko serious na akia huyu,
Wakati sasa umesema haki ya Mungu huyu.
Huyu ndio kila kitu.
wewe unakula rejection yako moja
Oh.
Unalamba nje.
baridi.
Ah, wallahi.
But mi usema unajua mademu kuna tu kitu moja huwa wanaanguka. Na hiyo nikidhani sitaki tuwaambie, lakini wacha tuwaeleze.
Yeah. Yeah.
Kufikiria wanaweza fikiria vile men they think. Hiyo kitu wanaume tunachezanga nayo. Ati mimi nakujua, tunajua akili yako.
Kwanza ukiniambia
Hapo tunanyamazanga, naambia unajua
Yeah, baby girl, unasema nini?
unasema nini? Unajua akili yetu.
What are you saying?
Wacha nikwambie kuna vitu fulani like ladies wana guess tu. And the fact is wakati mwanaume hajafunguka kusema kitu chochote, wanafikiria uko right. Hebu niambie kama niko wrong, niko dada, tuko na wewe kwa bed umenidara, unaniambia kama uko wrong.
Baby girl, unasema nini wewe?
Nitakwambia uko right. Wewe unajua akili ya wanaume ume.
Ah, kuna mimi siwezi kuambia ukweli. Siwezi kuambia uongo.
Hakuna mwanaume anasemanga ukweli.
Mimi nakwambia ukweli.
Ukweli gani? Ati dem unajua kuna vitu fulani mademu angalia.
Aje.
Kuna research labda izafanyikwa mahali na waseme men maybe during sex huwa wafikirii ama haizi fanya two task. So ukimuuliza kitu atakujibu kwa
Mimi nimekosa kufikiria kweli.
sio sijui wewe na mkebe na unagonga.
Unajua kichwa si ati imebeba akili.
Si nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe.
So umesikia?
Ilikuwa mazungumzo mimi mwenyewe.
So hizo ni vitu zenye mtu anakaanga hivi anamwambia, alafu kuna msee naye tu ameishingi tu amechocha demu yake. Wewe ni intelligent mbaya sana. Wewe mtu hawezi kuficha kitu. Demu
Ah, wewe ni simp. Wewe
ukianza
Na kumbe mtu mwenyewe ni
unadanganya demu yako ati
sasa
fuko blood fucking
kumbe ni duanzi
udem
duanzi mwenyewe.
ati.
anakaanga kijua mimi mwanaume.
Anatumia
And then iko msee fulani, unajua wanaume wako na level. Wanaume tuseme wako na rooms. Rooms zao ziko, kuna rooms za chaotic, anaweza jiingiza hapo ndani na akakuwa mno. Na kuna room nyingine tu yake kunyamaza, na kuna yani wanaume wanakuanga na hizo room. So kuna wakati wenye huyu msee hataki noma na wewe.
Like
Hataki noma na wewe. Aka anaweza vitu mingi. Alafu unajua kuna vitu fulani watu hawajawahi jua. Mwanaume unajua unaweza kumwambia wewe kazi yako ni kina Karo nini, alafu ana switch. Anaanza kuwaza Karo na wewe unaendelea na kelele hadi unaona?
By the way,
ameleta point.
Unaona?
anaweza kuniambia actually mimi huyo boy na
So hii alafu sasa unaanza kuswitch, unaona? Wewe una switch unaanza kukumbuka yenyewe Karo. Na yeye hapa bado anaendelea na nini? Na kelele.
Bana nafikiria
Alafu anakuambia sijui kumbe and somebody was telling me, unaona ladies si kama men. Saizi mwanaume unaweza tumia dem text. That's why nakwambia, yani ladies wanatakanga wa think kwa niaba ya wanaume and then wa feel hao wanaume ni washenzi, ni matakataka gasia, alafu anakuwa satisfied kwa hiyo kwa sababu ana feel. Yani hiyo ndio research kubwa amefanya. But mimi naona ni kama kuna percentage ndogo sana ladies wanajua wanaume. Assuming saizi Raise ya text mrembo wake ni aje, uko wapi? Hiyo text mimi sijui.
Mrembo wangu
Si ule mwenye tu wanapenda.
Hatujui nani.
nakupenda wewe. Wewe unajijua.
Taja. Nani anajijua?
Wewe nakupenda wewe.
Wanasema
Wewe bro,
a bank of girlfriends.
hii sipoleta shida.
Wewe
Lakini one
So
jiseme, wewe jiseme.
lover, Si ni one lover bro.
sikiza Raise, Sikiza.
Nini?
Sikiza point.
Nini?
So sikiza hapa. So ama jamaa ama dem Dem anakutext au unaweza text dem yako saizi umwambie huyo mwenye anajijua.
Wala.
Umtext umwambie ni aje, uko wapi? Asipojibu hiyo text, Do you know that wewe ulimalizana nayo hapo? Sijui kama unaelewa.
Lakini baada ya kumwambia
Au wazi kwa niaba ya dem, au wazi kwa niaba ya dem, useme ama dem saizi wa mademu anakuanga hivi, umeanza kujam. Iko venye ulituma text alafu ikaisha pale. Kama ataamua kudeal na wewe usiku, atadeal na wewe usiku akisema ni aje? Mimi ndio huyu mimi hapa, unaona? Uambie na nilikutext za zile, mbona hukujibu? Anakuexplain, anakuambia cheki nilikuwa class, nilikuwa busy, inaisha. Bro, mademu ufikiria kwa niaba ya
mwanaume
unaona sasa dem akikutext ni uko wapi? Anakaa hivi kidogo, ni kama anajijibu. Anasema oh, sasa huwezi nijibu.
anaongeza ingine. Anaongeza ingine.
Sasa huwezi nijibu. Alafu anajam, alafu I don't know sijui ni kwa nini issue happen.
Actually,
Like ukitafuta demu wako kwa simu na ikuwe imezima, you are like maybe simu ilisha moto.
si mimi.
For them bro, huyo unanizimia simu.
No, si mimi.
Ako na mtu.
So uko na mtu unanizimia simu, alafu unajua nini?
Inakuwa issue tena, inakuwa big deal.
Unajua wanawake wanaanza na majibu yetu yenye ni wrong, alafu anataka sasa umjibu kitu tofauti. Ukimjibu umprove kwamba ako wrong, anakuambia mimi si mjinga, mimi si So mtu anakuja anakuambia so Raise, uliamua unizimie simu ndio uko na huyo demu wako.
Inaanza kubuildia ni mama.
Alafu sasa wewe unamuuliza demu gani? Mimi najuaje? Si ni wewe. Sasa unamwambia mimi ndo najua pe nilikuwa.
Let me tell you something. Let me tell you something.
You cannot think kwa niaba ya mwanaume.
Hauwezi kuja na hiyo. Unaona vile amesema usinikujie na hiyo kitu.
Utasema nini? Utasema ni sawa nilikuwa huko.
Utaambia nini watu sasa?
Mimi hata tuwezi date kufikia hapo, hata before kufikia hapo tuwezi date.
Sikia jamaa la yaka class ansumbua.
Lakini ni ukweli.
Bro.
Hata mwenyewe anajua tuwezi.
Sasa unajua shida ni hii, ni yeye ndiye amethink. Nimekwambia hatu solve issue zako, tu solve issue za wanawake.
No, the thing inakuanga, no, sijui nyinyi mna date kina nani, but ukidate mde mwenye anataka kuwa overprotective sijui nini.
Hao wanathink hivyo. Wanakuanga hivyo, nani anaachilia?
No, kuna ile overprotective yenye ina make sense.
Mwenye anakuachilia huyo yako na vitu zake.
Mwenye
No.
Mwenye anakuachilia kuna vitu zake, let me tell you.
anakuachilia pia anacheza away. Definitely.
Wewe usiongee hivyo na wanawake.
Na mnazote mwenye anakuachilia anacheza away.
Wewe.
Mwenye anakuachilia na
Si kwa na ubaya man.
Nakubomoa.
wewe kama uachiliwa kama kuna niliama nikacha dogi fulani huko Kamoro.
Hey. Ilikupata?
Inakula kwa jirani na nili. Naona juzi naenda kutembea naona.
Wewe alinitishia. Maji alinitishia.
Sasa kama demu wako amekuacha kama hiyo dogi.
Maji alinitishia yako na dogi ati usikanyage na kwangu.
Na dogi yenyewe inakula kwa majirani. Dogi gani hiyo?
Ah, hiyo dogi baadaye nilifuata town inakataa.
Aliama naye town.
Ilisema mimi hapa mjini mimi sijui. Sasa kama uliachwa kama hiyo dogi, by the way hiyo ndio
Ni bana niko vijijini ba.
Aliama mjini.
inaweza kuwa issue. But one thing ni kenye mimi naweza sema ni mademu kwa tu overprotective.
Mi napenda. Actually mi napenda mi napenda hiyo like sitaki questions mingi and then si lazima tuongee.
Na si umwambie. Unajua the only problem unataka demu akuread. Demu hawezi kuread.
Yeah, it's true.
Mwambie mimi na kabla hujakula na usikule vitu za wenyewe, alafu sasa ndio unatoa masharti.
Mwambie tu, mwambie I'm going to be off, I'm to be busy.
Hiyo hela ulikuwa unataka kumtumia.
Nani wewe unaongea ni kama ushainiona.
Bana. Hapana, si hivyo, si point tu anajaribu kudrive.
No, najaribu kusema mapema, sema mapema kabla haijaanza, ambia mrembo, mimi disclaimer, check me before.
Sema mapema. In advance. Disclaimer, acha disclaimer man.
Wewe unafanyanga aje?
Wewe. Mimi naachanga disclaimer man. Naambia tu baby, going to be busy but nikimaliza shughuli ambayo nilikuwa nafanya nitakutafuta, unaona?
But let me tell you.
Wacha niulize mzee swali.
Muulize, muulize.
Hata wewe niko nakuuliza swali.
Uliza.
Lakini ni for the camera though.
Usikuwe mkali, usikuwe mkali.
Mimi usikuwa mkali, just ask.
For the camera though.
Relax bro, relax.
Tulia. For the camera though.
Ah, wacha kujitetea hiyo.
Acha kujitetea, wewe sema tu.
Wewe uliza.
Leta point nyumbani man.
Uko uko honest. Sawa. Hata uko honest.
Sasa utajaribu.
Bana wewe unataka kwanza kwani uko kotini.
Wacha tuone bwana. Hivi ya kwa nini
Wewe na
Unataka tusue.
tunaswear bwana ndio sijui nasema ukweli.
uko honest.
Anataka tusue.
No, na uko honest.
Anataka tusue.
Bana.
Na uko honest.
Okay, endelea, endelea.
Bana.
Ona Biblia huko.
Wewe.
Na mko honest.
Na uanze na honesty starts with you.
Wewe pia starts with you kwanza.
Honesty starts with you. Bro, honesty starts with you.
Starts with you. Anza na wewe mwenyewe.
Tuanze.
Haya.
Cheki.
Tuanze tukue sisi tuko honest lakini tuanze na kwako.
Wewe anza kwanza.
Nauliza swali niko honest.
Ni sawa, uliza swali tuelewe.
Lakini mko honest.
Hata wewe it's okay, it's
Sawa.
Tuelewane.
okay.
Sawa.
Tuelewane.
Sawa.
Sawa.
Do you still love your ex?
Kumpenda kivipi?
Wewe tulia swali ya kuja kwako.
Sasa tunaongea nini? Si mambo iliisha, si ni ex.
Wacha kugombana, hata utanigonga na hii nini ni uwe.
Eh?
Ya jamaa. Huyu jamaa mimi nimesema, si mimi nimesema ukweli yangu mimi bado si.
Wewe jibu. Kwanza unajua alisema let us be honest. Tunaanza na yeye.
I'm very much honest. Are you honest?
Na wewe mwenyewe.
Huwezi uliza mwalimu swali yake, amekuleta exam.
Mwalimu gani? Mwalimu gani?
Wewe tulia.
Mimi mwalimu mwenye alikuwa anatufundisha maths tulikuwa tunapiga siko na error na yeye ajui. Si wanafunzi ndio tunajua.
Alafu nasema let me confirm something in the somewhere I'll come back.
Ati let me go
Wewe tulia, wewe soma wapi? Tulia.
Hey.
Nijibu swali yangu.
Hey.
Kwa tu honest, hata kuchapa. Obvious hamwezi rudiana.
Kweli. Yeye kweli simpendi because yeye penye yako walioleka.
Mimi nataka niende home.
Ah, alikuumiza vibaya bro, pole man.
Hapana, si ati nini, si alikuwa na speed man.
Sijajua unapitia
Azina alikuwa na speed maybe alikuwa anataka tu move in na yeye.
tangu tukae na wewe sijajua unapitia mauchungu man.
Cheki. Alikuwa anataka tu
I didn't know that you are suffering man. Yeah, hata sikujua bro.
nani usicheke story ionekane ni story awkward ukiwa. Usikie kwanza.
But
Usikie, so unauliza swali na unaanza kucheka. Umeuliza swali, mimi nasema hivi because them
So alikuacha
unajua
aliacha because alikuwa anataka to move in.
akaenda kwa oli
na wewe na huyu yuko kijana
Mimi at that moment bado nilikuwa children man.
nini?
mjinga wapi? Children
Children
I was
gani?
gani?
children.
Children gani?
Hii kichwa ni children.
Children gani?
Children gani?
So kichwa si children.
Hata mimi najua ndiye ilimkasirisha, anashangaa niko na mzee hapa labda ananiambia children.
So unasema nini?
Who is this?
Okay.
Gide rais napiga rais hedi.
Huyu jamaa aliuliza
Unajua rais anauliza swali lakini asha judge.
Jaji anataka kusomea majibu na amesema ukuwe honest.
Usha judge, kwa nini usha judge? So umesema niko honest. I'm honest with myself. Wewe kwa nini unataka kuwa?
Aliendaka tukumbii.
But mimi sikuwa nilikuwa namwambia
Wewe ulikuwa ni joker.
Kama
wacha tupange mambo tupange.
Wewe ni joker, wewe ni joker. You deserve it. Wewe uko na ujinga.
Lakini alikuwa ameona the husband in you.
Na wewe ujione huko unaona mtoto. Unaona mtoto akiogelea kwa dudu.
Ah no, but alikuwa ameona niko na nyota, yes.
Nyota gani?
Nyota gani?
The husband in me.
Hiyo nyota gani?
Vitu unavaa za nyota hizi lakini nyeje
Lakini wewe umeteseka.
Hii timu ni kubwa bana.
Mteseka, mteseka wana.
Hii timu jana tulipiga Newcastle. Check bro. Mimi nataka kusema hivi.
Wewe ulikuwa unataka nini?
Kuna
Because dem alikuwa na
Ngoja.
tofauti, unajua rahisi ajui.
expectation, dem alikuwa na expectations za juu.
Kuna dem, kuna ex.
Wewe tulia na kuja kwako.
Ngoja tulia, wewe hujaongea.
Wewe poa kwanza.
Kuna dem ex, unajua jamaa ski, kuna dem ex mwenye ukikaa chini, ako unajua ngani wewe ndio ulikosea.
Unajua kuna huyo dem mwenye ni wewe ulikosea.
Wewe mwenyewe ulikosea,
Like in relationship
Uko nayo?
Hata unajihukumu mwenyewe.
Ongoja, wewe uko nayo. Amekuja vizuri.
Huwezi kosa sika iko kama wewe, hapana,
we tule iko
Lakini unampenda huyo, si ndio?
hapana. Hapana.
unamkumbuka, anamkumbuka, anamweka makumbusho.
Namkumbuka tu. Nikumkumbuka tu kwa kumbukumbu.
Unajua makumbukumbu inafanyika.
Ni wangapi?
Kumbukumbu. Hata najua kwa nini watu walikufa na kumbuka.
Kuna makumbuko 40 days.
Ah, mambo ya kufa wachana.
Unakumbukanga bana.
Cheki.
So sikiza.
Ni wangapi?
So kuna ule
Ni wangapi?
jamaa anataka kushikisha handball. Yaani amejua mademu ni kama type ya
Tena unataka kunishikisha.
Hakuna kitu ina happen.
mademu mna share. So ngoja anataka kutoka ugali.
You get the point?
Anataka kutoka ugali baba, naona unanijiuza.
Sasa hata unajua type yangu.
Tusikia. What is your type?
Utavigo ni.
Don't know.
Ujui?
Mbona hujai niambia? Sijui. Mbona nijue?
Nakwambia aje.
Mbona nijue type yako?
Cheki. Pole bro.
I back to the sender. Back to the sender.
Yeah. So mimi
Cheki.
so hiyo ndio kitu moja unaangalia ni regret fund.
Mbona regret by the way? Lakini wewe uko nayo.
Azi.
Kuna mwenye uliacha, mwenye ulikosea unakaa hii nyang'au mimi ndio nilikuwa na
Wewe uko nayo. Wewe uko nayo.
Unajibu swali.
nyang'au niliacha bana, nakanga unasema bwana.
Hata kidole na ndugu ingine huko kiko kwa wewe.
Ah, sifuatiliangi mambo. Unajua sasa ukiacha ex acha aende. Wacha kufuatilia naye mwanaume mkubwa bado uko na unakimbia unaanza kufuatilia.
Si ndio, wacha tena mambo ya kuza. Oh, kwa Facebook unaangalia profile yake ya ujinga bana.
Oh, siku hizi yako na majegi sijui nini.
Mtu kama mliwachana.
Boy. Yaani boy nani?
Na inategemea ukaa uliachwa wewe na acha kufanya ujinga tu unapenda nini?
Kama uliacha kubali.
Kama uliachwa wewe acha aende. Kama wewe ndio uliacha ulifanya ujinga.
Hata ukiabiri flight ikuaje bro. Wewe nini kesho utanini tena man.
Unalia tu. Unalia tu imeenda, utatafuta ingine kama una mapesa. Haya, unaanza kuwaza nini? Wewe tuambie kuna ex anakusumbua?
Achanga ufala bana. Wewe mwenyewe kuna
Zie.
Ah, kuna ex anakusumbua anakuja DM.
anakuja DM anakuuliza, baby unanikumbuka? Is she there?
Ni wengi.
Ni wengi.
Ni wote.
Ni msururu.
Ni wote.
Nini? Nani?
Ujua wote.
Sasa unakiona hiyo podcast wajua tena wote wanaogopa tena wakutext kidogo na kuacha kidogo.
Watanitext siwezi kusema.
Wapi? Jamaa anajisikia sukari.
Anasema unajua baby,
Wewe
Kwani ex wa Rezi mgani mwenye anamsumbua?
anasema unajua baby. Anasema baby unajua ilikuwa content.
Nani? I want to know who mwenye anafanya hapa anajisikia sukari ati ni wengi.
Who? Who?
na hizi ni ukweli, hata ukikosa kuna mwingine atakuja na anitext.
Wacha, wacha. Hapo kwa comments, hapo kwa comment section.
Niko na maex ni kama hata walitaka mimi niwaache, hata sijui kama wako.
Sikia, sikia, sikia.
Niko na maex hata kama walitaka tuachane juu hata sijui kama wako.
Wewe you are the problem.
Sikia hili na baba, you are the main problem kwa hiyo
I don't know kama wako ama walienda.
Wewe kama
wewe ulikuwa problem.
I don't know.
huyu anaachana huyu ameoleka, hata unatutanga sasa.
I don't know. Ndani ya anaweza kuna hiyo ndio kilio.
Sasa Smash amesema tusifuatilie ex.
Hatufuatilii.
Natufuatilia tunauliza tu.
Mimi personally simfuatilii.
Inakaa uchungu yani.
Anakuja inbox
Lakini
Ndio
ananiambia wewe toka bana.
yenyewe ili kuuma.
kama kuna story imenitouch ni hiyo.
Haiko niuma by the way. Si hata kama ile niuma, si life has to continue.
Hii testimony ni mbaya sana.
Yeah, life has to continue, man.
Hii testimony hii jamani mbaya sana.
Mjara nimemhurumia, naenda kununulia kahawa.
Life has to.
Inakaa mbaya.
Uitulize.
Sasa kaona na nikupandisha maana mwili wangu.
Inakaa mbaya. But I don't know, ushaipata talking of exes, eh?
Wewe ngoja, wewe kahawa, maana kahawa inasaidia katika mwili wa binadamu.
Bana.
Kahawa.
Bana unajua tunakunyanga janja. Unajua hivi vitu ya vitu. Kuja tu kahawa ati, alafu acha nikwambie kama kuna kitu Kenyans wamefaulu kwa maisha ya watu ni kuwekako tu kitu inatibu, hata kama inatibu you don't know. Ati kitu iko na hii kitu ni dawa.
Inaongeza nguvu ya uzazi. Ati inaosha damu.
Bro, juzi nimepita hivi. Nilikuwa na OT.
Utauza.
Nilikuwa na OT hivi tukasema acha tukunywe kadawa hapo ya kuosha ya damu hivi.
Ya, inasaidia. Ati naosha damu.
Sifanyi hiyo kazi.
Bana.
Masha alinipeleka
Ati no.
Hiyo usiku bana
Umoja.
Nani?
nimefika kwa hao bro, nimefika kwa hao.
Ulipeleka wapi?
Masha alinipeleka kwa Wakehara.
Huyu anaenda kunini?
Kwa Wakehara.
Kwa Wakehara.
Unaona jamaa?
Direct.
Kwa Wakehara.
Huyu jamaa anataka kunywa dawa na ako njaa.
Enyewe bana nimefika bana, si nimeendesha bro. Mimi mpaka nikajiuliza, wewe daktari ulikuwa unanitibu ama ulikuwa unataka kunimaliza bro?
Nini? Kwani kuosha damu hutaki takataka itoke hapo?
Odi hivi natoka hivi. Bro, si mimi nimeteseka usiku bana.
Lakini yenyewe umebeba tu kichwa lakini ufikiri.
Kidogo hivi, kidogo hivi, kidogo.
Oh, wacha nikuulize damu itatokaje ioshwe?
Sikia huyu jamaa tena bana. Ai.
Iko siku gani damu inaoshwa bwana? Unajua na sometimes man mimi tumedanganywa.
Damu inaoshwa hivyo kutoka nini, kutoka na deki.
Inaoshwa aje? Bro, sikunywe tu maji, sikunywe basi maji safi ioshe.
Hapana, hapana. Hiyo dawa, unaona hiyo dawa inaenda ku hata siku mimi hata siku hiyo kozi ya nini, tafuta madaktari.
Sikunywe tu maji chafu. Inaosha aje? Inafanya nini? Inafanya nini?
Na si ulikuwa una explain.
Ina explain inafanya nini?
Na usiende sina osha damu tu.
Aje?
Mimi hata hapa ndio inanisumbua.
Bro, acha kudanganya man.
Basi ni aje bana madaktari bana.
Hakuna.
Mtusaidie bana sometimes unajua.
Hakuna kuosha damu bwana. Hakuna kuosha damu.
Mimi nimeteseka bro bana, mimi nimeendesha bana. Mimi mpaka nikakaa hivi, unaona
Unaendesha hiyo ndio sawa, hiyo sasa ijaosha damu, imeosha tumbo.
mbona vile nimekaa hivi niko najiulizanga, daktari unataka kunimaliza tena ama ulikuwa unanisaidia?
Unaona hiyo imeosha tumbo.
Kidogo OD simu inaingia.
Imeosha tumbo. Ati bwana.
Kaka vipi? Ayo ay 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 ay.
Unajua nyinyi, unajua mimi kile mimi najua kile jamaa alisema. Waliingia kwa huyu jamaa wa madawa akasema tunataka tuoshe bwana. Alafu akutaja jina damu. Sasa huyo jamaa aliwapatia.
Unajua ukiosha ni
Kwanza kuna kitu kingine, kuna dawa nyingine kwa Kipokot inaitwa Muikut. Hiyo Muikut. Ama Muikut, something like that.
Mwiko.
Wapokot directors wa Muikut.
Director ni hivyo.
Ni hivyo direct.
Kambegu kengine kadogo hivi.
Na ngoja.
Bro, toa longi, funga leso.
Director ni hivyo. Ngoja sikiza.
Yaani kuna vitu vingine hitaji ati kwenda utoe itakuwa imesha. Yaani unakaa na less
Ila
Yenyewe
na
kwa mahindi.
inakuja ikichoma.
marinda. Na marinda inakuja kichoma.
Ila kwa mahindi.
Nishaendesha siku nyingine mpaka nikachoka. Ushaikasirika mpaka unajikasirikia. Nini? Yaani nimechoka mbavu.
Unasikia tu pa, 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 pa. Nini tena bana? Ati pa, pa, pa.
Kwanza hiyo kitu sio kupata na unaishi kwa plot. Alafu unapataka kuna watu wamekata hapo nje ya plot. Una kazi yanga lakini ukiachilia. Jina alafu watu watokangi nje. Wanataka kujua ni nani huyu amekuwa akirarua vitu.
Mimi siwezi vumilia hii nyumba, si mimi nalipanga rent.
Sasa unaona jamaa jibag na jaga akisema kelele za nini? Hiyo kelele ni ukweli yani. Haziwezi hazipaswi hicho. Lakini sasa unaogopanga huu utatoka nje saa ngapi? Alafu I don't know kuna watu nao wanapenda tu fitina. Kuna watu tu wale kwa plot wanapenda fitina. Unamkaje unaenda kukaa karibu na choo?
Hii yako na
Kuna watu wengine hatuna utulivu.
Huyo ako lakini anatafuta.
alafu useme unanyamba.
Unakuja unakaa karibu hapo na choo alafu unasalimia wakoli, ati wakoli ndo
Akisikia para ametulia.
Unasikia?
wanaingia ati yeye. Yaani anakaa tu sasa wewe.
Anasikia unaingia, unasikia.
Lakini ni fala.
Ay.
Gani?
Ay, hizi vitu zinaumiza bwana.
Sikia mzee. Sikia mzee. Hiyo ni different sound projection, bro.
Like I'm there. Sasa unajua unafika kama unataka, unajua ukienda kama unajua uko mwenyewe, unaona uhuru hata wewe ufuatilii kitachofanyika kifanyi.
Unakuwa na uhuru.
Lakini sasa shida umejua kuna mtu nje.
Unakaza.
Na ukichungulia kwa kamlango hivi unamuona tu. Ako. Bro, unakuwa na mabreak zingine. Unataka kumbe unakuwa na talent nyingine.
Emergency.
Zenye uko na matalent zenye ujuangi uko na talent. We cheki kama tunaishi kwa ploti, tafadhali, na ni asubuhi ama saa ngapi, muweze mkae mbali na nini.
Okay. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Bana. Sitaki.
Kuja kuja karibu na choo.
Alafu bahati mbaya kuna mwingine imefanyika, sauti zimesikika nje, tanakali za sauti zimesikika nje. You know, shida si hivyo, shida unakuja kuambia, kwani ulikula nini jana?
Ninyambuliko. Ninyambuliko.
Unaniuliza nini?
Si wewe umesikia?
Oh, umesikia wewe mwenyewe.
Ulikula omena, ulikula omena na maharagwe.
Nilipata nimesikia.
Wewe.
Omena gani? Omena avocado.
Wewe.
Hata si imekuwa tu ni example.
Omena wewe usiguze
Example tu.
Usiongelee omena kwa
Si umeongeza
omena.
muni.
Wewe usiguze omena.
asini ilikuwa sawa.
Muni, muni omena wachana.
Kwa hii story usiguze omena.
Unaona asini.
Wewe. Kwa hiyo story omena si.
Omena wachana.
Acha basi nimerudi.
Omena na fulu. Ushaikula fulu?
Fulu ni tena.
Anakula mkoyo, acha anakula
Na umeteseka.
Wewe nikushow.
mkoyo.
Na umeteseka.
Anakula mkoyo.
Wewe nikushow.
Ile iko na mapembe hivi.
Wacha nilikuwa anakuja nikuonyesha.
Fulu.
Fulu ni nini?
Fulu ile fulu ni omena.
Kubwa, oh, yenye inakuanga na mamiba kidogo pia ndani.
Inakaa design yake ni kubwa kidogo, kubwa kidogo.
Ni bigi.
Ni kubwa kidogo kwa omena, si ndio?
Najua.
Ni kubwa kidogo kwa omena, si ndio?
Yaani mlishika kabla
Azikana nataka kwa samaki.
ilikuwa ina graduate.
Ilikuwa kwa wadole hapo kwa hii ni pages.
Ukaitoa ukaitolea.
Toka.
Ukaipigia hapo kofi pap.
Sema watu hawezi kaa njaa na njaa inaua watu, mafuriko inaua watu, njaa inaua watu, hapana. Kuja hapa.
Hapana, kuja hivi. So by the way, tumesema tu hivyo, fitina ndo tuache. Niko sawa. Fitina ndo tuache. Fitina ndo tuache. Ukikaa mna but alafu kuna issue fulani tena funny. I don't know, mimi sijajua, but kuna majamaa na pia I don't know ni uchokozi. But then, kuna ka uchokozi kana kwanga kwa ploti. Ukifuatilia unaweza sema na hii maisha ni tamu. Do you know that kuna me I don't know, kuna place nilikuwa nakaa. Jamaa yeye ana make sure anawahi watu kwa toilet. Morning. Toilet ni atoki.
Ayo na mimi navunja nini?
Kila siku sasa watu wanasema bwana usiingie kabla alikuwa anaitwanga mix. Kabla mix. Kabla mix hajaingia juu jamaa aongei, unaona.
Teri mimi sijui mix.
Alafu jamaa alikuwa anakaanga kiuchawi uchawi. Sasa ile yani mmesema huyu jamaa ni leo akitoka hapa tutapiga. Mkizuma tu kidogo hata mmeingia huko, yani alitoka mnapata mlango iko wazi. Mnashindwa huyu jamaa
Anaenda nakaa ndani sana ama ilikuwa na
anakaa ndani sana.
Huyu jamani kama daktari alimwandikia akaenge kama 1 hour kwa choo.
Daktari gani bwana? Kuna mahali by the way go finish toka.
Juu unajua fika 1 hour kila siku.
Hey.
Ama enda kwa shamba basi.
Go finish toka shamba
Wewe enda kwa
shamba
gani?
shamba.
gani?
Wewe unakaa kwa choo, sisi tunataka tuingie kwa
Gani town nini?
Huyu jamaa wa Aruba huyu.
choo.
Shamba gani
Hapana, wewe unakaa kwa choo muda wote kwa so uende basi kwa msituni.
Unajua Aruba mna mashamba hapo, unaenda shamba gani?
Kwa msituni basi.
Hapo kijaribu tu hivi kidogo umeingia Mathare.
Tunateremka litie.
Huyu jamaa si Christopher, shamba gani inapatikana tao?
Hiyo
Shamba gani sikia, wacha kusema.
shule imetoa watu wengi.
By the way unajua Aruba mko na shamba.
Karasi imetoa kina nani?
Nani? Huyu jamaa anaongea nini?
Iko siku moja iko siku moja
Karasi imetoa huyu jamaa na Rivan. Ngoja, sasa Karasi imetoa huyu jamaa na Rivan.
Huyu jamaa haoni kama ni role model.
Peke yao. Huyu jamaa na Rivan peke yao. Wewe role model.
Alija na Rivaldo Karasi imetoa.
Hata jamaa akirudi shule huyu jamaa na Rivan. Hata sasa wanatoa mfano tukueni kama Rivan na nani?
Wasichana wenyu wote wako na watoto, nyie hamna, nyie ndio role model.
Ya mna nyinyi ndio role model.
Wasichana wenyu role model ni.
Lakini mnatupa kwa choo. Ah, sorry, tuendelee maisha.
Wewe ni pala. Huyu kwanza ni shule yake kitambo aone lami ni wapi?
So ndio nilikuwa namwambia at least huko baadhi nyumba iko sawa.
Ndio nilikuwa nakwambia.
Mimi hapa nilikuwa nataka haja ya kawaida. Nimetembea nimejipata niko huko ni Litei.
Unajipata LTA.
Tunaonga litie mnadhani kwa mashine.
Litei huko ndo unajipata.
Na bado unaenda ukiendanga mpaka PCFC.
Na bado unaenda hapo jifanye mlevi.
Jamaa ujifanye mlevi.
Mpaka ujifanye mlevi ndio uachilie huko.
Jifanye tu hata ndizi kidogo na unakata.
Wacha hizi maneno unasema.
Si kama St. Christopher utaachia kwa fence.
But ulisema last time
Na sio jamaa, huyu jamaa pia anatoka hii side man.
nani
Nini?
Jamaa.
ako na girlfriend huko?
Nini?
Jamaa anatoka huko.
Mi nini?
Alikuwa na girlfriend hiyo side.
Walikuwa na Ya walishare na Mark.
Demu ya Max yangu.
Ulipiga tena through pass kwa best yako. Unaona tena tabia hii.
Unajua.
Hawakujua.
Hii ni lusu aso hii.
Hatukujua, si tulijulia hapa.
Hawakujua. But wacha nikwambie.
Unakuja tu mnakuja kuongelea.
Watu wanasemanga ati sikiza, watu wanasemanga
Lakini jamaa anakuwa fala huyu.
Najua.
ati wanaume ni animals. Enyi mjui wanawake.
Ni ukweli, yaani ni ukweli.
Wachana hiyo, mjui wanawake. Do you know that dem yeye anaweza kuanga tu ni wewe, wakati unamhitaji anakujanga, kila kitu yani ako na wewe. Lakini kama umekaa hivi chini na beshte yako unamwambia, kuna demu hapa sasa onyesha. Alafu mimi najua beshte yangu.